Usisahau kusubscribe. Utakapo subscribe na ukabonyeza kengele, wewe utakuwa wa kwanza kujulishwa endapo filamu yoyote au tamthilia yoyote mpya itakapowekwa hapa.
Mama.
Naam.
Mama, mimi naenda.
Kuna maongezi kidogo mwanangu.
Maongezi gani mama?
Nilikuwa nakwambia mwanangu, utaendelea kuuza mandazi mpaka lini? Sikatafute kazi mwanangu, utaendelea kuuza mandazi mpaka lini?
Lakini mama, haya maisha yenye kuishi hapa wayaona kabisa, alafu wasema nikatafute kazi nyingine. Kweli kazi ya mjini nitaiweza?
Utashindwaje mwanangu, na vyeti vyote uko navyo, si umesoma?
Sawa, nitafikiria maamuzi yako.
Haya, ni sawa mwanangu, nakutakia kila la heri.
Nicholas.
Siku nyingi niko.
Niko salama, ni maisha tu yananipeleka mbio.
Umenikumbuka?
Hapana, sina kumbukumbu yoyote kukuhusu.
Haukumbuki hata tulipokuwa tukidurusu pamoja darasani? Mbona si ndio tulikuwa tukibaki darasani alafu unikumbuki? Ulikuwa ukibaki na nani darasani wewe?
Zainab.
Eh, ndio mimi.
Ndiyo, nimekukumbuka. Naona mwenzangu maisha yanakuendea vizuri.
Kwani kwako hayaendi sawa nini? Maana nakuona unatembea tembea tu.
Kama unavyoniona.
Hatuwezi tukazungumza, pengine naweza kutafutia.
Ya mpango ukaenda mjini, maana mimi naishi huku na niko na hoteli tatu, huenda nikakupatia mojawapo ukawa unaimiliki au nikakusaidia tu katika kifedha. Wewe uko tayari na hii?
Ndiyo dada, utakuwa umenisaidia sana, maana kazi ninayofanya ni kama dhiki tu ninazopitia.
Basi ni sawa, mi niko tayari kukusaidia. Unaweza ukanipatia namba zako za simu nikakupigia, kuna pahali nitakuelekeza tukutane. Sawa, nitakupigia.
Sawa, kwa hiyo. Stop.
Kwani leo mwanangu huendi kazini?
Wacha tu, yaani leo sijisikii kwenda tu.
Kwani kuna shida gani?
Hakuna shida yoyote, siendi tu mwenyewe.
Haya, ni sawa basi.
Mama, mimi nakuacha kidogo basi.
Unaelekea wapi?
Naenda kwa rafiki yangu kidogo tupige soga.
Haya, ni sawa.
Sawa, baadaye basi.
Haya, ni sawa.
Potea rafiki yangu.
Hai bro, sijapotea mimi. Niko hapa hapa kwa mtaa. Sijawahi potea siku moja. Wewe ushapotea siku nyingi.
Niko tu ni mihangaiko tu ya hapa na pale, lakini ndio hivyo maisha yanasonga.
Na ni kweli bro, maisha bila mihangaiko huwezi enda pahali popote.
Kabisa.
Sawa rafiki yangu, haina shida.
Ili tukutane.
Haina shida rafiki yangu, wewe mfuate umsikilize, kama issue itaendelea vizuri itakuwa well and good.
Shikamoo mama.
Marahaba. Ndio narudi mwanangu.
Ndiyo, nimepata dharura.
Kuna nini kwani?
Mtu amenipigia simu, anahitaji nionane naye haraka sana.
Haya, sawa.
Tayari mama, naenda.
Subiri nikusindikize.
Ah, karibu. Sasa niko chumba chenyewe ndo hiki. Utafanya usafi, ufagie kila pahali. Hiki ndo utakuwa ukitoka kazini unakuja kujipumzisha.
Kwa hiyo nataka kufikiria nyumba yote ni yako.
Ndiyo, ni yangu nikajenga mwenyewe
Eh, yaani siwezi amini kabisa.
ndo amini sasa.
Kwa kweli nimeshukuru sana.
Pia mimi nimeshukuru kuwa na wewe hapa.
Asante, yaani nimekuja niko hospitali, lakini naishi hapa nitakuwa niko salama kabisa.
Utasahau shida zote, pia tutamchukua mama, bora ufanye kazi kwa bidii.
Ya, nitajitahidi.
Sawa, uniahidi kitu ambacho utakitengeneza.
Sawa, mimi nitajitahidi kwenye kazi zangu na nitahakikisha nafanya ndio nipeleka hapa.
Sawa, bora unisikilize mimi.
Sawa, haina shida, nitazingatia sana.
Sawa, twende zetu.
Ila bega, unajua nini bwana? Madam Boss leo amesema kwamba atakuja na mfanyikazi mwingine.
Oh,
Eh, atakuja naye hapa kwenye hoteli.
baadaye.
Yeye ndo atakuwa anatusimamia, ameshanipigia simu. Si ndio unaniona nafuta futa sasa uchafu, unajua bosi akija hapa atakuwa pasafi bwana. Sijui kama unanielewa hapo. Haina shida, wewe fanya tu kama tayari. Naam kijana, niambie nikusaidie nini? Okay, karibu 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 kijana. Letea. Bega, hebu weka chapati na maharage mara moja. Sawa. Ah, usijali kitu. Naleta.
Okay, karibu karibu.
Kijana. Sio na shida kijana. Okay, karibu bwana. Sukari hii hapa. Kabla hujatisha chai. Sawa. Sasa bwana sikia. Hapa tunamsubiri madam akija tu hapa kila kitu kitakuwa sawa. Sasa unakuwa makini sababu atakuja na bosi wake. Sasa usijali. Okay, basi njoo kae basi. Usubiri wateja, unajua wateja nao kuna ofa bwana.
Unajua hata sasa hivi zimeisha. Hata kama amepungua sasa nikupigia kidogo.
Kwa kweli. Sawa. Na bosi mwenyewe atafika, ameshanipigia simu kwamba nitakuja na mgeni wangu hapo, kwa hiyo muwe makini sana. Sio wachafu wachafu. Kwa hiyo na shida. Sawa. Msubiri. Yeah, sawa kweli. Unaona bwana. Ah, karibu bosi. Karibu mgeni.
Asante sana.
Sawa, karibu. Ah, karibu boss manager bwana.
Asante.
Okay.
Sasa vipi, kazi inaendeleaje?
Ah, hapa tuko sawa kabisa.
Eh,
Eh, tuko salama kabisa. Hakuna shida, kazi inaenda. Ah, sawa. Mbega, hebu njoo bwana.
Naam.
Hebu njoo bwana. Bosi
Naam.
Niko na bosi.
Vipi, kazi yaendeleaje?
Ah, kazi inaendelea vizuri hapa.
Usongesha kiti.
Okay bosi, tunakusikiliza.
Nimeweta hapa ni mimi nilikuwa nimewaita ili niwatambulishe huko mfanyikazi mpya.
Bwana.
Mnaweza mkajiona pia kwa majina na nitawaambia mtakuwa katika kitengo gani.
Sawa sawa. Okay, karibu bwana mkubwa.
Asante sana. Kwanza nimeshukuru sana kwa fahamu. Mimi naitwa Niko.
Niko.
Ya, mimi nitajiunga na nitakuwa kama mfanyikazi mwenzenu.
Karibu sana. Karibu sana.
Okay, nimeshukuru sana.
Okay, sawa.
Sasa huyu ndo atakuwa mfanyikazi wenu kuanzia sasa hivi nazungumza.
Ndio.
Mimi ni kama nikinikosa mimi mtaenda kwake, kwa sababu yeye ndo atakuwa chini yangu. Kwa hiyo mimi nisipokuwa, vitu vyote mtakuwa mnamuelezea atakunishia.
Sawa sawa. Sawa. Sawa.
Na mpatie heshima kama nilivyompatia mimi.
Sawa.
Sitaki mtu yoyote awe
Sawa. Nakuelewa.
Sawa.
Ila nina ombi kidogo. Ningependa kuwafahamu hata kwa majina. Ukianza na wewe.
Okay, mimi najulikana kama JJ.
Okay, sawa. Okay, sawa. Na wewe bwana?
Ah, bwana mimi naitwa Chadi.
Okay,
Na ukiniita Chadi.
sawa. Nimeshukuru sana kuwafahamu. Mimi nimeshukuru sana kuwafahamu na nahitaji ushirikiano wenu.
Okay, sawa.
Hakuna shida.
Ya, mimi nitakuwa kama mfanyikazi mwenzenu, isipokuwa ni heshima tu, tudumisheni heshima na tuendeleeni na kazi.
Sawa.
Yes, sir.
Okay, mnaweza kuendelea na kazi zenu.
Okay, sawa boss.
Niko mimi basi, acha nikuache.
Sawa, uwe na wakati mwema.
Jioni mtakuja pale kwenye kuelekeza.
Sawa, tutajitahidi kufika.
Haya, asante.
Bye.
Ah, kwa heri bosi.
Ah, sawa.
Ah, karibu.
Samahani sister.
Bila samahani.
Mambo?
Poa.
Samahani. Kwa majina naitwa Rubin Dalo. Ningependa kukufahamu.
Mimi naitwa Zaina.
Zainabu, unaonekana uko mgeni sana katika hili jiji.
Ndiyo. Hapana, sio mgeni sana.
Sikunioni.
Wewe ndio unaweza kuwa bado hujakutana na mimi, lakini mimi huwa natembea tembea tu.
Ngoja nikwambie sister, huu mji wote watu wote wananifahamu. Mimi niko tajiri tena sana. Niko na magari, niko na nyumba za kifahari, niko na hoteli nyingi sana. Sasa kitu ambacho nilikuwa nakuomba, naomba namba yangu, naomba namba yako kama utojali.
Namba pekee?
Namba tu.
Sawa, nipe nikuwekee. Tayari.
Asante sana. Nitakutafuta.
Sawa.
Baki wakati wa salama.
Sawa.
Sasa Sela, wote ni mjengo wangu wote huu.
Eh? Nakuona ndugu yangu sasa umejipata bwana. Tupe siri ya mafanikio basi na sisi.
Ah, sana tu.
Unajua sisi kutwa tuko pale hotelini tu kuhudumia wateja bwana. Tupe siri ya mafanikio, sijui unafikia wapi.
Hakuna siri yoyote bana, ni bidii tu.
Eh? Ila kaka, kwa bidii wa mjengo huu wote. Unajua
Mimi niko na nyumba nyingi tu tena sana, tena za kifahari, niko na hoteli nyingi tu tena sana, alafu niko na magari.
sisi bado tunamilikiwa tu.
Ah, sawa, lakini nanyi mtajipata tu.
Kwamba wewe kibaraka fanya hivi, pitisha hivi, mteja mhudumie. Sisi ndo kawaida yetu tunakula huko na niko pale pale bado.
Kwa hiyo uko pale hoteli. Sasa bro, kuna kitu nataka nikwambie.
Ndio.
Unajua mimi niko na pesa tena sana, lakini nimeishi kusumbuliwa na mapenzi.
Najua hilo. Sasa mapenzi yanamsumbuaje mtu mwenye pesa? Unajua hapo utakuwa unanishangaza ndugu yangu. Mimi najua mtu wakati wote huwa najua mtu akiwa na pesa. Wanawake huwa ni vitu kama unachukua tu. Yaani unachukua tu kama mboga unachuna shambani.
Hata kama uko na pesa, lakini si kila kitu ambacho unaweza ukapata.
Ndio.
Sasa cheki bro, nimekutana na demu mwingine hivi.
Ndio.
Ah, anaonekana yuko pisi, pisi kali.
Sana. Eh?
Nimemind kinoma.
Okay. Sasa
Eh? Nimemwomba namba, amenipatia.
akupea. Sasa hapo umeshachomoa na pesa ulizonazo. Sasa atakubali tu rahisi.
Bro, mi sikufichi.
Eh?
Mi lazima ipite naye.
Basi chunga usije ukaanza kuonga na nyumba yenyewe, kwa sababu nyinyi watu wenye pesa wao mkishadikiwa basi unatoa tu pesa unatoa, eh?
Hapana, hapana, hapana. Oh bro, tuende nyumbani.
Sawa, mjengo wako kwa sawa.
Ah, sawa, asante, asante.
Iko sawa sana nyumba bwana. Eti. Yaani kwenye kuijenga unapata kama milioni ngapi?
Nataka nimalizie. Eh?
Eh? Wewe si umeijenga?
Mbona pesa nyingi tu, pesa nyingi tu tena sana.
Eh?
Nakuja.
Sasa hizi Madam Boss,
Nzuri.
vipi?
Kazi imeendaje?
Kazi imeenda sawa?
Walikuonyesha wenzio jinsi ya kufanya kazi?
Ndio, wamenionyesha vizuri sana. Sasa hii nimechoka, naomba nikapumzike. Sijui kile chumba ambacho umenionyesha ni sawa huko?
Chumba kiko sawa,
Sawa basi, naweza enda pumzika.
lakini mbona hata haukai romantic hivi?
Kivipi? Sikuelewi. Madam Boss, mimi naona sasa nyumbani na nikuachia hapa, nataka kwenda kwa rafiki yangu, alafu nitakuja jioni nyumbani.
Ndio. Eh. Sawa, hakuna shida.
Ila madam, kabla sijaenda, jana ulinifanyia kitendo ambacho sikufurahia na sijui kwa nini.
Ni kitendo gani hicho?
Unawezaje kumkumbatia mtu bila idhini yake, alafu kwa nguvu? Sikuelewa kabisa hicho kitendo na sikufurahi kwa kweli, ndio maana nakuuliza.
Basi pole, yaishe.
Sawa, mimi nishakusamehe, lakini si jambo la kawaida. Labda kama kuna kitu ambacho kama kuna kitu kibaya ama ulighafilika labda,
Hapana, hata hakukuwa na kitu kibaya,
basi sawa,
ila nilikuwa nataka kukuuliza kitu.
hiyo waweza uliza.
Nyumbani una mke,
Hapana,
mpenzi labda?
sina mke wala mpenzi, wala sihitaji kuwa na mpenzi kwa huo wakati. Nahitaji kuyajenga maisha yangu kwanza, na mambo ya mpenzi ni baadaye. Unajua kila kitu na wakati wake, na unajua vitu vizuri havihitaji haraka. Sawa, najipanga kwanza, ndio mambo mengine baadaye.
Kwani wakati wake sio huu?
Wakati wake ndio, lakini kulingana na saa hii kwa hali zangu ninazoziona, sidhani kama naweza anzisha uhusiano wa mapenzi. Unajua kwamba nimemwacha nyumbani mama ananitegemea mimi, alafu nianze mambo ya mapenzi. Sawa, nikianza mambo ya mapenzi nadhani nitapotea na nitamwacha mamangu pale nyumbani.
Pole sana Niko, sikukusudia kukufanyia hivyo, ila nilifanya hivyo kwa kusumbuliwa tu na mapenzi.
Kusumbuliwa na mapenzi vipi? Bosi kama wewe unasumbuliwa na mapenzi vipi?
Niko ngoja nikwambie kitu, mapenzi na pesa ni vitu viwili tofauti.
Najua hilo lakini
Unaweza ukawa na pesa lakini ukamkosa anayekupenda.
ndiyo, lakini mimi nikiangalia kwa muonekano wako huwezi kuwa unakosa mpenzi,
Mbona?
lakini kwa kweli ulivyoniambia pia mimi sikufurahi kwamba unateswa na mapenzi. Na
Sasa utanifanyia nini ndo nifurahie?
wewe usijali, wacha nitafikiria mambo yangu yakiwa sawa, nitakwambia nini cha kufanya.
Sawa, nategemea jibu jema.
Sawa, ila usijali, usiwe na stress, mimi niko kwa sababu yako.
Sawa.
Haya basi, mimi naelekea kwa rafiki yangu.
Sawa, mimi utanikuta nyumbani.
Sawa, kwa heri.
Ya kuonana.
Kwema?
Kwema tu.
Naona umetulia tu hapa.
Ah, si unajua tena nikitoka kazini huwa na baresi mwenyewe.
Mm.
Eh, kama kawaida yangu.
Ah, leo nimekutana na Madam Boss, yaani tunajua kama naishi na Madam Boss.
Eh, unaishia kwako?
Ah, tuishi pamoja, yaani tuishi nyumba moja, lakini kila mtu ana chumba chake.
Yaani unamaanisha kuwa umepanga kwenye nyumba yake au ndio yeye ameshakupa namba, ameshakupa hiyo nyumba yake?
Ah, alishanipatia chumba tu nikae hapo.
Oh.
Mpaka mpango wangu itakapokuwa sawa, kama nitafuta nyumba nitafute, lakini leo ameniambia kitu ambacho yani kimenishangaza, yani sikuamini jana.
Mm. Ugani, unajua unafanya kazi mwenzangu na kitu chochote kutoka kwa bosi, nyosha tu maelezo unanielezea kama kuna shida na yeye anakusaidia vipi.
Madam Boss ameniambia kwamba anaishi kusumbuliwa na mapenzi.
Kwa hiyo
Yaani kuna siku nilikuwa natoka kazini naelekea nyumbani, ghafla akanikuta akanikumbatia bila hata kutarajia. Sasa leo ndo namuuliza, anasema anasumbuliwa na mapenzi.
sasa ni kubwa vipi?
Yaani hata nimeshindwa kumwelewa. Sasa amenionyesha dalili zote za kuwa ananipenda, lakini mimi simwamini kabisa. Sasa wewe kama mfanyikazi mwenzangu, na nadhani nilikukuta kwenye ile hoteli kitambo sana.
Mhm.
Sasa wewe unamfahamu vizuri sana.
Anamjua.
Sasa mimi chenye nakuomba,
Eh.
naomba umchunguze, yani umfanyie uchunguzi ujue, je, anatembea na nani? Kwa sababu mimi nataka kuanzisha uhusiano wa kimapenzi na yeye, lakini sijamwamini.
Ana kaka, hiyo kazi yako ni ngumu bana, hata sijui kama nitaweza, ila nitajaribu.
Sawa, we
Yaani wewe nitajaribu, nitaona, lakini hiyo kazi ni unajua, yule ni bosi wangu wewe, kwa muda wote kibarua mimi nitakikosa.
wewe fanya hivi, mimi
Eh, kama vipi, wewe haina shida, wewe soma tu, mimi nitakuchekia, mazingira nitakusaidia.
Hello, mambo, uko salama?
Hello, poa. Ndiyo,
Natumaini naongea na Zainabu.
ndiyo.
Sasa mimi ni Robin Salo,
Mbona sikukumbuki?
yule kijana ambaye alikupatia namba siku ile.
Ah,
Sasa nilikuwa nakuomba hivi, kama utojali, tupatane kwenye mkahawa wa Tripla.
eh, ndiyo,
Sasa wewe unafahamu?
ndiyo.
Ah, sawa, tutapatana hapo. Niko na mambo muhimu sana bwana, nataka tuzungumze.
Bora uwe hautachukua muda kwa sababu ni jioni sasa.
Okay, poa, sitachukua muda.
Sawa, sawa,
Ah, sawa, baki na wakati salama.
sawa.
Siwajua bosi yule hawezi kusumbua kwa chochote. Sasa wewe fanya hivi, mimi nitakuongezea, yaani nitakulipa mshahara wako mara mbili, maana yule bosi ndo alinikabidhi mimi kama niwalipe nyinyi Sasa nitakulipa mshahara mara mbili. Kwa hiyo wewe fanya kama unavyojua, hakikisha unamchunguza kama na mtu mwingine.
Hapo sawa, kama mambo ya pesa hapo unajua maokoto nayo ni muhimu kaka.
Sawa, fanya mambo,
Fanya hivyo utakuwa umechoma sana.
fanya mambo basi kaka, nakuaminia.
Hapo sawa, kazi yako nitaifanya unyama tu, mbona sena pambe tu.
Sawa, nakuaminia.
Sawa, haina shida, mimi nitafanya, ila na umakini unahitajika. Unajua ni bosi na nakusihi ujue.
Ah, mimi nakuaminia.
Sawa, haina shida.
Sawa basi, mimi naona nikuache niende nyumbani, maana hata bosi mwenyewe nishamwacha kule akiwa anaelekea nyumbani.
Sawa, wewe wahi tu basi, yaani sije nikao mdomo kaniponza nikaongea mengi. Sawa, mimi niko hapa.
Sawa basi, kwa heri, tutakutana kazini kesho.
Sawa,
Haya, kwa heri.
hapo na huyo kaka ana hatari. Mbona kuja jinsi tu leo hii anataka kuwa na mahusiano na bosi? Wewe ni mpenzi wake, nishamleta mwenyewe. Vipi?
Freshi.
Mbona umekuja mapema leo?
Ah, mwanangu nimetulia, kumeboa.
Unajua mimi leo nimepitia pitia kwenye shemishe zangu sana, nikaenda kijiweni kule mara moja.
Ah,
Na ndio maana nimechelewa kuja nyumbani bwana.
mi leo nimesema hata sitaenda kijiweni.
Kwani vipi kazi ilikuchokesha sana au nini?
Ah, unajua jana nimechoka sana. Alafu hii leo nimechoka sana, hata nimeshindwa kuenda kijiweni. Nimesema kama huyo jamaa atatokea basi natokea, lakini mimi sitaenda, wacha nipumzike tu hapa.
Mimi nilikuwa kule na Nicholas, nilikuwa naye huko bwana.
Na yule jamaa alikuja juzi,
Na madam
anasemaje?
asemeje basi yule jamaa yule wewe bwana yule yaani madam alipata wapi yule jamaa?
Kwani kuna nini?
Ushakujiuliza.
Najua mimi hata sijawahi kujiuliza. Alafu tangu aje mimi hata nakosa raha kabisa.
Wewe unaendelea kukosa raha na bado basi. Yaani yule hayo ni maji ya moto. Lakini moto wenyewe unakuja. Yaani utazidi kukosa raha, acha nikwambie mimi. Kuna vitu vikubwa vinakuja ila nataka kumea nakuambia wewe tu peke yako. Ili usije ukaanza kusema na wengine.
Ah, mwanangu, kwani unijui?
Sawa, mimi nakuelewa. Sikia nikwambie sasa.
Ah,
Yule ni mtu wake yule madam.
yule jamaa
Eh,
sasa yule jamaa hata anaonekana, yaani yule jamaa anaonekana hana kitu chochote, alafu ni kama hajielewi.
hapana, nisikilize, nisikilize mimi sasa naongea mimi ili usije ukasema kwa mtu mwingine. Kwa sababu mwenyewe nakitegemea kibarua changu nisije nikaondolewa kule kazini, ila yule ni mpenzi wake, kwa sababu yule jamaa amenipa kazi mimi ya kufuatilia yule madam, nijue ni wapi anaenda, kama na mwanamume mwingine au hana.
Ya, ni kweli. Na huoni hiyo kama ni hatari?
Sasa ni hatari vipi? Lakini nimeambiwa nitapewa chai kidogo na yule jamaa. Alafu isitoshe yule ndo atakuwa mkuu wetu pale kwenye kazi, mshahara ndo anatulipa, anapewa na madam, alafu anatulipa sisi, kwa sababu madam ana kazi zingine za kwenda kufanya kazi kwenye ofisi nyingine.
Okay, ni sawa, lakini yule jamaa inatakikana tufanye jambo kwa sababu alikuja juzi, alafu ni kama na
Okay, okay, sawa, haina shida, haina shida.
yule jamaa itabidi tufanye mambo.
Leo Chale nimekuletea hapa,
Mm.
Kwa nakuuliza vipi, uendeleaje na ile kazi niliyokupa?
Bwana, ile kazi sio kwamba siifanyi, naifanya, ila nipo makini sana kwenye uchunguzi wako, ila kiukweli sijafanikisha, yaani sijamuona na mtu yoyote bwana. Lakini nikipata updates zozote sita sita kukuletea.
Sawa, wewe fanya bidii, endelea kumchunguza. Mimi ni kama nilivyokuahidi tu kwamba ukifanikiwa nitahakikisha kwamba nakulipa mshahara wako mara mbili.
Hapo basi umeshaongea, haina shida. Mimi kazi yako ninaifanya, usijali, lakini sijawahi kumshika, lakini nitaongeza sana umakini ili nijue namkamata vipi.
Wewe hakikisha hata kwa mfano kama anatoka pale hotelini, hakikisha unajaribu kumfuatilia hata kama hatua tatu hivi unamfuatilia fuatilia.
Okay, sawa, ila nataka kujua vipi kuhusu usalama wa kazi yako, kwa sababu nisije nikafanya kazi mwisho wa siku nikafukuzwa kazi.
Wewe usijali, kwa sababu yule madam mimi nimemwangalia kabisa vizuri, ni mtu ambaye anapenda sana mapenzi. Kwa hiyo wewe usijali, mimi nitahakikisha usalama wako na yaani nitahakikisha usalama wako uko sawa.
Sawa sawa, nimeshakuelewa.
Sawa.
Abu, asante sana kwa kuitikia wito wangu.
Mhm.
Najihisi mwenye furaha tena sana.
Pia mimi.
Sasa Zainabu, kuna kitu nataka nikwambie na natumaini jibu langu litakuwa jema na zuri kabisa.
Inategemea na kitu chenyewe.
Zainabu, kutoka ile siku mpaka tukuonana, hisia zote za mapenzi zilianguka kwako. Sipendi kukudanganya tu, unajua sisi ni wanaume na wanaume tuko na hisia, na ukipenda mwanamke hakuna budi, lazima tumwambie tu. Sasa nilikuwa nakwambia hivi tu, sitaki kukupatia stori nyingi wala kuambia nini na nini. Mimi nilikupenda kutoka ile siku, hata chakula chenyewe napata tena shida tena sana kula, yaani nilikupenda tu tena sana. Sasa nilikuwa nakwambia hivi, unikubalie. Ukinikubali utaishi maisha ya kifahari tena sana, kama nilivyokuambia huko nyuma, niko na nyumba, magari, hayo yote atakuwa yako na yangu pia. Sasa nilikuwa nakuomba unikubalie, usiwe na hofu juu yangu. Mimi sina mwanamke yoyote. Ukinikubali wewe utakuwa ndio mwanamke wa kwanza kunikubali. Sasa nilikuwa nakuomba ukubali jambo langu,
Na nitajua vipi kwamba mimi ndio mwanamke wako wa kwanza?
usiwe na hofu. Mimi ni mwaminifu tena sana. Ni kweli hapo nyuma nilikuwa na mwanamke lakini tukaachana. Kuna mambo alinifanyia hata sikuwa natamani tena kukaa na mwanamke mwingine tena sana, lakini nilipokuona wewe, hisia zote za mapenzi zilirudi. Yaani nisikufiche tu, nakupenda tena sana. Zainabu, nangoja jibu lako, naomba unikubalie. Kutoka ile siku naumia tena sana. Juu ukiangalia macho yako, sura yako, yaani kila kitu chako, yaani nahisi tu tunaendana na mwanamke mzuri kama wewe, unastahili kuwa na mwanamume tajiri kama mimi.
Sawa, mimi nimekuelewa, lakini sio 100%.
Usiwe na hofu Zainabu, usiwe na hofu, mimi nilikupenda tu tena sana, usiwe na hofu.
Mimi nimekuelewa, maneno yako yanatia moyo, ila uliambiwa vitendo ndio huonyesha zaidi.
Sawa, nitakuonyesha kila kitu na natumai utaridhika tu. Mimi nakupenda tena sana.
Sawa basi.
Zainabu, unaweza kunipatia japo mara moja tu?
Yaani pale lazima nikasema. Sio kumbe ndio maana niko anajitokesha bure pale, wana watu na pesa zao. Madam boss yule aya ameshikana na mtu na pesa zake pale, kazi imeisha. Yaani pale samaki ameshana.
So unajua nini bwana?
Eh,
Jana nimekutana na mambo mazito sana.
mambo gani haya?
Wewe uwe na pumzi lakini ushike, usije nikakwambia alafu ukasema. Si nimekwambia jana nimepewa kazi.
Sawa. Ah,
Sasa jana pale tupoachana, kwa sababu niliona hai hai nikaondoka haraka.
yeah.
Nilipigiwa simu na Mr. Nicholas akasema tukutane hapa kwenye hoteli fulani kwa sababu nilikuja nyumbani hapa.
Mm,
Sijamkuta madam, sijui yuko wapi. Kwa hiyo tukutane hapa. Sasa tulivyokutana pale hotelini, akaniuliza vipi kazi yangu inaendeleaje?
mm.
Nikamwambia haina shida.
Na ile kazi yenye alikupea kumfuatilia yule madam.
Eh, hiyo hiyo. Mwambia naye bado namfuatilia, kwa hiyo siwe na shida.
Eh.
Sasa tulivyoachana, yule Nicholas alipoondoka tu pale hotelini, ilikuwa kama bahati, kwa sababu angewashika yule madam akatokea na jamaa wa kwetu kabisa, mimi namfahamu kabisa, eh, akachomoka naye pale.
Mm. Mm. Ah.
Sasa nikawaona, lakini wao hawajaniona.
Oh.
Hata huyo jamaa alinihadisia tu story kwamba ako na demu anamsumbua sumbua, lakini hajui ni yupi, lakini kumbe ni madam.
Kwa hiyo ukaenda kumwambia Nicholas au bado?
Niseme wapi? Unadhani basi naombewa haraka haraka hivyo mimi?
Eh,
Sijasema, ndo ninafuata ushauri kwako nijue nini nifanye hasa.
eh, yule jamaa yule hana chochote cha kujivunia wala cha hata useme, unaweza ukasema alafu ufutwe kazi. Sasa hapo itakuwa hasara imekula kwako, kwa sababu yule jamaa hana chochote, alafu useme, alafu yule jamaa kosane na yule madam, hiyo itakuwa imekula kwako, kwa sababu hana pesa. Hata yule jamaa alikwambia umfuatilie kwa sababu anategemea yule madam.
Si ndo hapo ndo nilikuwa najiuliza hapo, kwa sababu ningekuwa mtu wa Mbeya jana tayari ningemfuata nikasema, lakini hapo ndo najiuliza maswali hapo nikaseme, lakini nitapata faida gani? Sasa ndo maana naweza kukaza kwanza na kuulizia wewe nifanye nini, kipi haswa nifanye ili kiwe sahihi, kwa sababu nikisema yule jamaa hana pesa kweli, nikimwangalia hivi mimi nadhani hapa tufanye hivi, tuangalie tu ule mchezo unavyokwenda, mwisho wa siku tutafanya nini, au kama vipi tubadilishe statement, tuwafanyie chawa ili sisi tujifanye chawa ili tupate kule tunapata kidogo, anatupa yule pesa, si anazo, anajifanya
Ah, ah, ah. Ya, yule jamaa itabidi tumchune.
ah, basi pambe. Alafu na yule jamaa nyumbani nitamfuatilia nijue huyo mwanamke ni yupi mwenye alikuwa ananiambia, lakini mimi jana nimeshawaona pale hotelini bana.
Ah, ah. Au yule jamaa mwenye alikuwa anakwambia au huyo mwanamke ni huyo madam.
Eh, ni huyo sasa, atakuwa ni yupi? Na mimi jana nimemuona naye hapo, nitamuuliza tu kupata ushahidi wa mwisho, lakini nahakikisha kabisa 100% ni huyo.
Mm. Okay, sawa, wewe endelea kumfuatilia uone kama huyo mwanamke atakuwa ni yupi.
Sawa, nikikutana naye huyo jamaa wa kwetu nitamhoji vizuri, aniambie ni huyo.
Kama ni huyo madam sawa. Mm.
Huyu jamaa anajulikana sana hapa mtaani. Huyu ana magorofa, ana magari, ni mtu mwingine hivi fulani star star hivi mwenye pesa zake.
Ah. Eh.
Kwa hiyo sasa nashangaa,
So yule jamaa hata sidhani kama ni huyo madam, sidhani kama atapata chochote kuliko madam.
hmm? Hatapata kwa sababu madam umeshikana na star wewe bwana. Anyway, tusipoteze muda, haina shida.
Ni kweli, ni kweli.
Hilo jambo nitalifanyia kazi kama linavyoendelea, lakini nitahakikisha sisemi mapema ili tupate wajibu.
Zainabu, mbona unaonekana umenuna leo?
Hamna, sijanuna.
Oh, kwa hiyo unataka kuniambia kila siku uko hivi?
Ndiyo.
Sawa, leo kuna kitu muhimu sana nataka kukwambia.
Kitu gani hicho?
Nadhani ulikuwa umeshaniambia leo shida yako na nikakwambia kwamba nitakujibu na majibu ambayo nitakupatia si mabaya, utayafurahi pia.
Mm.
Na leo naona ile siku imefika. Kwa hiyo leo nataka tujipange, tuelekee hoteli. Nataka kwenda kukwambia chenye nimekupelekea huko.
Sawa basi, hakuna shida.
Uko tayari ama hakuna shida?
Niko tayari.
Basi sawa, tunaweza jiandaa tukaenda.
Tujiandae nini tena, tuende tayari hivyo,
Sawa, kwa hiyo ona sasa tuko sawa.
si ndio? Kwani nimepunguka wapi?
Sawa, tunaweza enda.
Hakuna shida, twende.
Sasa brother Chale, mimi ni kijana ambaye niko na maendeleo mengi tena sana.
Mm? Ah, kweli naona maana tangia umeanza kunionyesha haya majumba bwana.
Hii ni ghorofa nyingine.
Juzi umetoka kunionyesha ile nyingine, hii ni nyingine tena mpya.
Nilianza mwezi uliopita,
Eh, naiona inaenda kweli.
mwezi ujao itakuwa naimalizia malizia.
Ah, sawa sawa.
Sasa brother, nilikuwa nakwambia hivi, unakumbuka yule demu?
Mm. Eh, ndio nakumbuka.
Ah, mwanangu mimi sikudanganyi.
Eh?
Ah, kweli pesa inanunua kila kitu.
Eh? Nilikwambia mimi, sasa ulikuwa unabisha nini?
Juzi nilimtoa kwenye mkahawa mwingine, mkahawa wa Tripla.
Eh?
Tulikuwa tuko hapo tu.
Ndio.
Ah, alikubali kila kitu.
Ndio maana nikakwambia, mimi nilikwambia mtu mwenye pesa sio sawa na sisi wengine ambao hatuna pesa. Ukijile
Anaonekana alipagawa tena sana.
ah, hawezi kuchomoa. Mimi ndio ninachokijua hicho.
Hawezi kabisa.
Hawezi kuchomoa kabisa. Yaani wewe ukiwa na pesa, pesa inashika sheria bwana.
Sasa cheki, mi nimepanga nimpatie nyumba moja.
Nile umeanza na nilikwambia juzi. Nilijua tu. Nilikwambia utaanza na kuonga majumba hayo.
Ah, hapana.
Ah,
Sasa yule mwanamke nataka nimuoe, anaonekana yuko na tabia nzuri.
eh? Sasa sikiliza basi.
Eh?
Kama umepanga hayo, subiri nikwambie, wewe muoe kwanza, malizia nyumba zako, muoe vizuri, mweke ndani, muangalie tabia zake.
Mm, mm.
Usimjaji mtu kwa haraka haraka hivyo kwa muonekano wa nje.
Hapana, hapana,
Subiri kwanza kama miezi ya kuhesabu hivi, alafu ndo mkabidhi hati za nyumba. Unaweza ukampea hati za nyumba leo, kesho mkaachana.
anaonekana yuko vizuri tena sana, anaonekana yuko na heshima.
Hmm? Mhm.
Ukimwangalia tu wewe mwenyewe moyo utaridhika na kile kitu chako kitatabasamu.
Hmm? Wow, maneno mazuri hayo, ila sio mbaya. Kama wewe mwenyewe umetoa bana.
Ehe,
Mimi ni kama kuna sehemu nimekuona hapo kwenye mkahawa hapo.
uliniona?
Mimi nilikuwepo, sema tu sijajitokeza, ila mimi nilikuwepo, niliwaona nyinyi, wewe na huyo mwanamke.
Ah, eh. Yule nani?
Kama huyo mwanamke namfahamu eh,
Unafahamu? Ulimuona wapi?
nilikuona naye, lakini yule sio mara kwanza. Mimi kwangu yule namjua, yule ni bosi wangu mimi pale hotelini unaponiona pale.
Unamjua kama nani? Bosi wako? Eh.
Sasa mimi sina bosi mwingine isipokuwa ni yule
Kwa hiyo yule mwanamke ndo anamiliki ile hoteli.
eh.
Ah,
Kwa hiyo ukisema ni bosi yule, naye pia sio kidogo, yule ndo anatulisha sisi eh.
ah, okay. Sasa mbona hukuja ukasalimia?
Ah, unajua kuna statement zingine bana, huwezi ukaenda kuropoka ropoka tu.
Mm. Ah, hapo basi.
Alafu yule unajua ni bosi wangu, wewe siwezi kumuingilia sana.
Lakini anaonekana ni mtu ambaye yuko na heshima zake.
Ah, kuhusu hilo sijawahi kumshika na mambo mabaya,
Okay, ah, sawa basi.
haina shida, ila nyumba yako safi hizi bwana. Wewe sasa iko sawa bwana,
Ah, hii nzuri kabisa. Nataka nianze kujenga nyingine.
yaani unajipata.
Zainabu, nadhani ombi lako sasa hivi limekamilika.
Ombi gani?
Kumbuka pale mwanzoni uliniambia kwamba unaishi kusumbuliwa na mapenzi, na mimi nimekaa kama mwanaume nikafikiria, nikaona ni heri tu nikuridhishe kuliko uendelee kuteseka. Zainabu, mimi nilikubali tu uamuzi wako na kupenda na nitakufanyia vitendo vyote kudhihirisha upendo wangu.
Asante, mimi nimekuelewa.
Sawa, lakini mbona ni kama haujaridhika na ombi langu?
Hapana, wewe ndio unaweza kuwa fikiria hivyo, lakini sio hivyo. Pia mimi nilikuwa naingoja tu siku kama hii uje uniambie kitu kama hiko.
Kwa sababu hata sikuoni mwenye furaha, ukizingatia kwamba ile siku ulioniambia ulikuwa mwenye huzuni, yani ulingoja sana majibu yangu muda mrefu, na leo ndo nimeona ni wakati sahihi kabisa.
Ah,
Ndiyo. Kwa hiyo leo ndo siku rasmi ya kuanza uhusiano wa kimapenzi mimi na wewe.
basi hakuna shida, mimi imenifurahisha
Natarajia weledi wako wa mapenzi. Natarajia utakuwa mwanamke muhimu sana katika maisha yangu na hautaniangusha kwa lolote. Utaniunga mkono kwa kila jambo.
Kama nilivyokuahidi, niko nitakuelekeza kwa kila jambo, wala sitokuumiza.
Sawa, haina shida. Pia mimi nimekuelewa. Zainabu, kama umenikubalia ombi langu, naomba unionyeshe kwa vitendo tu basi.
Vitendo kama gani?
Hai,
Nzuri.
vipi, kwani leo huendi ama?
Leo siendi, sijisikii vizuri.
Basi mimi naelekea.
Basi poa, twende nikakusindikize.
Sawa.
Samahani kijana, Vipi?
Uko
Naomba msaada wako.
sawa, naweza sema tusaidie.
Nimeongea na mwanamke mwingine anaitwa Zainabu.
Naam,
Sasa amesema niende mpaka kwenye nyumba yake.
naam.
Amesema anaishi mtaa huu. Na hiyo nyumba sifahamu. Sijui kama kuna mwanamke yote anaitwa Zainabu unafahamu.
Zainabu. Hapana,
Okay.
fahamu. Lakini ukipitia pitia huku ukiulizia ulizia, labda unaweza mpata mama, maana hata mimi niko mgeni sana.
Hapo basi. Ngoja nimwangalie angalie.
Sawa.
Ah, fresh. Samahani mtoto. Jambo. Mimi nimepotea kidogo. Natafuta kuna mwanamke mwingine anaitwa Zainabu. Sijui kama unafahamu.
Yule mwenye hoteli?
Eh, yule mwenye hoteli.
Eh, namfahamu.
Sawa, nataka unionyeshe nyumba yako. Hodi.
Karibu.
Mambo.
Poa.
Ah, nimepata shida tena sana. Nimetafuta kwa nyumba yako lakini nimefaa kuelekezwa na mtoto mwingine tu. Na nikafika hapo.
Si ungenipatia taarifa kabla hujakuja nikakuelekeza.
Ah, okay. Leo naifahamu lakini simu ilikuwa haina moto.
Okay.
Sasa nilikuwa nakuomba hivi.
Eh.
Nilikuwa nataka tutoke out.
Leo leo.
Leo leo tu.
Mbona ghafla hivi?
Unajua mimi najihisi mwenye furaha tena sana nikiwa nawe karibu. Unajua ni mwanamke ambaye nimekupenda tena sana. Sasa nilikuwa nakuomba ujitayarishe alafu tutoke out.
Okay, hakuna shida.
Ah, poa basi nakungoja.
Sawa.